Asante.
Leo tumeshuhudia mashindano haya ya vijana na kikubwa zaidi tumeona sura mpya kabisa ambazo zimeshindana leo hii na baadhi yao kuibuka washindi na kutunukiwa medali mwishoni. Je, hii inaashiria nini katika mchezo huu wa kuogelea?
Hii inaashiria kwamba the future is bright, au kama vijana wanavyosema yajayo yanafurahisha. Kwa maana kwamba at this age ukiona mwamko umekuwa ni mkubwa, kuna waogeleaji 260 wamekuja chini ya miaka 12, unaona kuna national record zimevunjwa. Maana ni kwamba wanaokuja wanafanya vizuri zaidi kuliko wale ambao walipita zamani. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba the future is bright. Kazi yetu sisi kubwa kama chama na jamii nzima ya kuogelea ni kuwa maintain hawa vijana waendelee na focus kwenye swimming ya mazoezi, akili, kila kitu wawe focus, ili wakifikisha miaka 15, 16, 17 waweze kuiletea nchi mema zaidi na medali.
Tunatamani sana kuona vijana hawa ambao wamefanya vizuri leo hii wawepo kwenye timu ya taifa ya mchezo huu wa kuogelea. Lakini je, mikakati yenu ikoje ili kuwa maintain vijana hawa hatimaye watakapofika katika umri fulani waweze kuwepo katika timu ya taifa ya mchezo huu wa kuogelea?
Well, kazi kubwa ya kuwa maintain ni tunashirikiana na vilabu. Hawa vijana wako kwenye vilabu, kwa hiyo sisi tunafanya kazi kwa karibu zaidi na vilabu kuangalia training zao zinavyokwenda na kuwa motivate. Kwa hiyo kazi kubwa inafanywa na vilabu. Sisi kama chama kazi yetu ni ku coordinate na ku manage na kuweka mikakati na kuwaambia vilabu nini cha kufanya ili kuweza ku maintain vijana wetu hawa.
Una nini la kumalizia kwa wapenzi wa mchezo wa kuogelea?
La kumalizia ni kwamba mwamko umekuwa ni mkubwa. Miaka 5 iliyopita ulikuwa ukija kwenye mashindano kama haya unakuta asilimia 70, 80 ni watoto wa kigeni. Leo hii asilimia 100 ni watoto wa Kitanzania. Kwa hiyo kuna progress. Kwa hiyo tunawaomba wawekezaji, wadau wote waweze kutusaidia kwenye ku raise funds ili kuendeleza zaidi huu mchezo wa kuogelea. Maanake hapa kuna pesa imetumika, kuna maofficials, kuna coaches, kuna coordinators ambao wamekuja ambao lazima tuwalipe. Kwa hiyo tunahitaji more funds ili tuweze kuendelea mchezo wa kuogelea. Kwa hiyo tunawaomba washikadau wote washirikiane na sisi ili kukuza mchezo wa kuogelea nchini.
Asante, nikushukuru sana na hongera pia.
Asante sana.
And now heat 3, Tabitha Ewing.
Kwa majina naitwa Ibrahim Emmanuel, natoka katika klabu ya Lake Victoria Sports Club.
Unajisikiaje kushinda medali siku hii ya leo katika mashindano haya?
Yaani hii ni nzuri kwa sababu klabu haya mashindano yalikuwa yanaishia miaka 12 na mimi ni miaka 12 namaliza, na hii itakuwa mashindano yangu ya mwisho.
Siri ya mafanikio yako leo hii kuibuka na medali hizo ni nini labda?
Yaani kufanya mazoezi na kuweza kujitambua vizuri ili upate mafanikio yako.
Medali hizo pengine unaweza ukatuambia ni nani unamdedicate kwake kama zawadi?
Namdedicate kwangu tu.
Haya, hongera sana.
Asante.